Wengi tumekuwa na maswali mengi kuhusu afya ya macho na ni ipi njia bora ya kuepuka changamoto mbalimbali za macho, kuanzia kutumiwa miwani mbalimbali za jua, kuzuia mianga ya kompyuta na vitu vingine, pamoja na matumizi ya dawa mbalimbali za macho. Sasa leo tumefanikiwa kumnasa mtaalamu wa afya ya macho Elihana Dasilva kutoka chuo cha Mvumi, ambaye anatujibu maswali magumu ya namna ya kutunza macho yako na kuepuka challenges na changamoto mbalimbali za macho. Hebu ufahamu hasa kutoka kwake.
Kwa haraka haraka magonjwa ambayo sana sana yani wagonjwa wengi tunaowapata wanakuwa ni wa refractive errors ambao wanakuwa ni shida ya uono. Kwa vijana inakuwa ni kuona mbali, kwa wazee wengi inakuwa ni shida ya kusoma. Na hiyo shida ya kusoma ni kwa sababu ya umri. Kama ambavyo alivyokuwa kijana, misuli mingine ya mwili ilikuwa ina nguvu ya kutanuka na kusinyaa kama inavyotakiwa. Mtu ana umri unavyozidi kuongezeka, ile nguvu kwenye misuli yake ambayo ipo kwenye macho inayosaidia kuona karibu pia inapungua. Kwa hiyo hataona karibu kama alivyokuwa anaona alivyokuwa kijana. Lakini pia mbali na hapo kuna magonjwa mawili ambayo pia yanasumbua sana watu. Kuna ugonjwa ambao unaitwa pressure ya macho. Ugonjwa wa pressure ya macho hauna dalili. Mara nyingi ile dalili mtu anakuja kuigundua hospitali tayari shida imetokea kwenye macho. Hivyo tunawashauri watu wengi wawe wana taratibu ya kupima presha ya macho hata kama anaona uono wake uko instant. Kwenye presha ya macho, hasara ya kutokujua presha ya macho kwamba imeathiri jicho. Ikisha athiri jicho hakuna tiba ya presha ya macho kwa sababu inaenda kuharibu mfumo wa fahamu ambao unatusaidia kuona, unaunganisha jicho na macho. Kwenye mishipa ya fahamu yenyewe haina transplant, haina alternative kwamba tukuwekea bandia. Hivyo tunawashauri watu wafanye vipimo vya presha ya macho inavyowezekana, mara nyingi inavyowezekana. Lakini pia kuna ugonjwa wa kisukari cha macho ama diabetic retinopathy. Watu wengi wenye kisukari wanakuwa na diabetic retinopathy, lakini haimaanishi wote wenye kisukari wanakuwa na diabetic retinopathy. Hiyo inasababishwa na sukari ambayo imeongezeka kwenye damu, lakini pia inaenda kuathiri jicho. Vivyo hivyo tunawashauri watu ambao wana pressure ya, amini wana kisukari cha mwili pia wawe na taratibu ya kuangalia na kupima kisukari cha macho. Kitu kingine ni kwamba hayo magonjwa yote mawili yanarithika kwenye ukoo, kutoka kwa ndugu mmoja mpaka ndugu mwingine. Hivyo kama mtu mmoja wapo kwenye familia, iwe ni baba iwe ni babu, ana ugonjwa aidha wa presha ya macho ama presha ya macho, tunashauri watoto wake vizazi baada yake wawe na utaratibu wa kupima mara kwa mara. Inaweza ikawa miezi 6 ama miezi 3. Sawa. Lakini pia kitu kingine, tofauti ya presha ya macho na kisukari cha macho. Presha ya macho kisha haribu jicho, jicho halitopona, halitotibiwa tena, hakuna tiba. Lakini kisukari cha macho inaweza ikapata tiba. Lakini pia kitu kingine tunaweza tu hapa tunaweza nikakazia kwenye swala la usafi wa macho. Usafi wa macho ni kila kitu, itazuia magonjwa mengi sana inavyowezekana. Tuwe tuna taratibu ya kuosha macho, tusifikiche macho sana. Hata kama kitu kikiingia jichoni, badala ya kulifikicha sana, tuwe na taratibu ya kumwagia maji au kufungua jicho kwenye maji. Hiyo inasaidia kutoa uchafu. Mbali na hapo, dawa za macho na miwani ni kama dawa zingine zozote. Mtu asitumie bila kumuona mtaalamu wa afya ya macho. Karibuni.
Na pengine unaposema mtumie saa ya maji, pengine tuelezee
Kwenye usafi wa macho hatutumii sabuni, hakuna dawa ya kusema hii inasafisha macho. Sawa, tunashauri watumie maji masafi ambayo hayana sabuni kila wakati. Akitoka kwenye vumbi asafishe macho, hata kama hana mpango wa kuoga, macho ayafaje asafishe. Kwa watu ambao wanawashwa macho, kusafisha tu na maji ya baridi inasaidia. Mbali na hapo, kwenye usafi wa macho tunazungumzia pia kutokuweka mitishamba kwenye macho. Dawa za mitishamba sio nzuri kwenye macho, zinaharibu macho. Tunapata wagonjwa wengi ambao macho yao yameoza kwa sababu wameweka dawa za mitishamba. Kwa badala ya kutumia dawa za mitishamba ni heri aje hospitali, au kama kuna shida yote asafishe macho kwa kutumia maji. Hizi dawa tunazouziwa na machinga wanasema ni dawa za kusafisha macho, ukiweka mawe yanatoka, hakuna mawe kwenye macho. Sawa? Kwa hiyo imani ambayo wanawekewa huko si sahihi, inaharibu macho. Kwa kusafisha macho ni kusafisha tu na maji kawaida, maji masafi.
na kawaida mtu anatakiwa asafishe mara ngapi kwa siku?
Mara nyingi anayoweza na anayoweza kukumbuka.
Ya chini sana.
Mara 2, mara 3. Yeah.
Na Hiyo presha ya macho inasababishwa na nini?
Presha ya macho kinachotokea, kuachana na yule ambaye anaipata kutokana na presha ya mwili, kuna watu ambao wanapata presha ya macho kwa sababu labda amepata ajali, kwa sababu unajua akipata ajali jicho likakandamizwa, jinsi muundo ulivyotengenezwa ndani ya jicho kuna maji maji. Sasa ile stability ambayo ipo ndani ya jicho inakuwa imetikiswa, inakuwa imeharibika, kwa anaweza akapata presha ya macho. Lakini kwa mechanism kama mechanism ndani ya jicho kuna maji maji yanayozalishwa kila siku na kila wakati, na pia yanatakiwa yatoke kila wakati. Kwa hiyo ikiwa huyo mtu labda yale maji yanayozalishwa, kiwango kinachozalishwa ni kikubwa kuliko kinachotoka, huyo mtu atapata presha ya macho. Au pia kikiwa kinachotoka ni kidogo kulinganisha na kinachozalishwa, pia atapata presha ya macho. Lakini pia mwingine ni magonjwa. Kuna layer tofauti. Sasa hayo maji ili yatoke kuna njia inatakiwa ipite. Sasa huo ugonjwa unaitwa synechia. Sasa ni kwamba hiyo layer ambayo ni njia kama ukuta unakuwa umelalia kwenye ukuta mwingine, vimebanana. Vikibanana yale maji yanashindwa kupita, kwa anapata pressure ya macho. Ndio.
Na umesema mmekuwa mkipokea wagonjwa wengi wanaoharibu macho kwa kutumia mitishamba.
Ndio.
Je, ni wagonjwa wangapi kwa wastani mnaopokea kwa mwaka au
Kwa hospitali wanaopokelewa kwa mwaka wanaweza wakawa ni zaidi ya 100, 100, lakini pia kuna baadhi ya kabila ambao ni asilimia kubwa ya hao wanaokuja. Kwa mfano Wamasai.
ambayo ni
Wamasai wengi hawaji hospitali kwa ajili ya miwani kuona, wanakuja kwa sababu macho yameharibika, kwa sababu wenzetu wanatumia sana mitishamba kwenye kila kitu. Ama kabila lingine sana sana ni Wamasai, lakini hata makabila mengine ambao wale wanaoishi ndani ndani sana pia wanatumia sana mitishamba. Yes.
na mikoa gani ambayo inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa macho mnaowapokea katika hospitali yenu?
Dodoma kwa mikoa yote ambao wanaishi Wamasai kama Kilimanjaro, Kilosa pamoja na Manyara, lakini pia Singida tunapokea. Dodoma na Singida kwa sababu ya vumbi pamoja na jua kali. Mwanga wa jua pia unashiriki kwa namna moja ama nyingine kusababisha shida ya macho, vivyo hivyo vumbi. Pia tunapokea watu wengi kutoka huko. Lakini pia wingi wa wagonjwa kutokea mahali fulani inategemea na uwepo wa huduma hiyo ya macho. Kuna baadhi ya mikoa huduma ya macho sio sana. Huduma ya macho imegawanyika sana kwenye mikoa ambayo ni majiji, Dodoma, Dar, Arusha. Lakini tukiingia huko ndani ndani Babati ni wachache. Kwa hiyo wagonjwa pia tunapokea sio kwa sababu kule wana magonjwa sana, ila kwa sababu hawajapata mtaalamu wa afya. Bado wataalamu wa afya Tanzania ni wachache, kwa sababu pia hata vyuo vinavyotoa kwa sasa hivi naweza kusema vyuo ni vyuo viwili Tanzania nzima vinavyotoa diploma ya afya ya macho ama optometry. Ni chuo cha Mvumi pamoja na chuo cha KCMC. Hivyo kama serikali inaweza ikasaidia hapo kuongeza pia vyuo ambavyo vitatoa wataalamu wa afya, lakini pia na jamii na serikali yoyote yule ambaye atakuwa anasikia ama atakuwa ameona au amekuja kwenye maonesho haya ametambua kwamba kuna hii kozi ya macho, basi ashirikishe ndugu, ashirikishe jamaa, wawiwe kusoma pia afya ya macho. Tuna uhitaji mkubwa sana wa wataalamu wa afya ya macho.
Na wito wako sasa ili kuepukana na tatizo hili. Tumezungumza moja ya sababu kubwa sana ni jua, kwamba watu wengi sana mfano hapa kanda ya kati Dodoma, Singida imekuwa ni jua pamoja na vumbi.
Yes.
Wito wako hapo, lakini pia kiujumla, ili kuepuka, tuambie kuhusiana na kuosha macho, kama kuna vingine njia za kuepukana na magonjwa ya
Macho. Sawa. Kwa kiujumla, njia za kujikinga na magonjwa ya macho, ya kwanza kama niliyosema ni usafi wa macho, na ya pili ya muhimu ni kutembelea wataalamu wa afya ya macho kwa ajili ya utafiti mara nyingi inavyowezekana. Kama nilivyosema, kuna magonjwa ambayo hautoyatambua ukikaa nyumbani. Ukija kuyatambua yatakuwa tayari yameleta effect. Kwa hiyo tuwe tuna utaratibu wa kufanya hivyo. Lakini pia kwa wakazi wa Dodoma, kwa wakazi wa Singida, tunawashauri pia kwenye swala la vumbi, maji ni dawa ya kwanza. Usafi binafsi wa macho ni dawa ya kwanza ya kila mtu. Lakini pia kwa watu ambao wanafanya kazi juani muda mrefu kama machinga, tunawashauri wapate miwani ya jua. Ukienda kwenye kituo chochote cha afya ya macho kuna miwani ya jua ambayo ni mizuri zaidi. Sawa? Lakini miwani ni kama dawa zingine.
Sawa, ni kama dawa zingine. Utaenda kununua kwa machinga, machinga atakuuzia miwani alionayo, sio miwani ambayo unaihitaji. Kwa hiyo tunashauri umuone daktari wa macho. Hiyo ni tiba ya kwanza, pamoja na usafi ni tiba kwa magonjwa yote ya macho.
Na kwa nini sasa hivi tumeona watoto wadogo wengi wana magonjwa ya macho, yaani wana uono hafifu?
Hafifu. Moja ya sababu ya kutokuona mbali, vijana wengi tuna shida ya kutokuona mbali kama mimi. Moja ya sababu ni kuna hii inaitwa induced myopia, sawa? Mtu anaipata kwa sababu anafanya near task muda mrefu, kazi za karibu muda mrefu. Zamani watoto walikuwa wanashinda nje kucheza na wenzao, kombolela na nini, lakini sasa hivi mtoto mdogo anashinda sana kwenye tablet na simu karibu. Sawa? Kwa hiyo maana yake huyo mtu anakuwa anajitengenezea hiyo myopia. Sawa? Mbali na hapo, shida nyingine ni kwamba kwenye swala la afya ya macho, mlo. Milo siku hizi tunakula sana vitu vya kisasa, sawa, kuliko kula vitu vyetu vya zamani ambavyo karoti. Yaani sasa hivi ukimwambia mtu ale karoti anaona ni kitu cha ajabu, wakati zamani walikuwa wanakula kama kitu kingine cha kawaida. Kwa hiyo milo pia naona imechangia. Lakini mbali na hapo, madawa. Sio kwamba nasema mtu asitumie dawa, lakini sasa hivi tunatumia kemikali nyingi sana. Yaani sio tu kwenye dawa, kuna soda, kuna nini, kuna pombe, kuna sigara, ni nyingi kuliko zamani. Hiyo pia inachangia kwenye kupunguza uono. Yes.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Funguo sikupi natoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.